Naitwa Ustakia Mwinami, natokea mkoa wa Njombe.
Ilikuwaje mpaka unaingia kwenye hii kampuni ya Pamoja Farm ya Bwana Sabini, na malipo yalikuwaje na makubaliano yalikuwaje?
Makubaliano yetu yalikuwa kila baada ya tarehe 2 tutakuwa tunapewa hela, lakini mpaka sasa hatujapewa hela toka tufike tuanze kazi tarehe 24 mwezi wa 10, ndio
Mwezi wa ngapi? Mwaka jana. Mpaka sasa hamjalipwa chochote.
mpaka sasa hatujalipwa.
Wewe unadai shilingi ngapi?
Tukimkumbusha kila siku anatoa tu ahadi, ahadi, ahadi. Ndio maana sasa hivi tumeamua serikali itusaidie.
Yako.
Salama, vipi hali?
Unaitwa?
Naitwa Venansi John Mangula, natokea mkazi wa Njombe Makambako.
Mkazi?
Nimekuja kwa ndugu Fanuel kushiriki kazi za shamba ambazo tulikuwa tuna maelewano naye kuwa kuanzia kazi inavyoanza malipo yanakuwa tarehe 2 ya mwezi, kuanzia tarehe 2 ya mwezi wa 11. Jibu ilivyofika tarehe 2 mwezi wa 11 ilikuwa kimya, kadai tuendelee na kazi, malipo yatakuja kuwa tarehe 2 mwezi wa 12. Tukaendelea, tumepiga kazi, tumekuja kufunga mahesabu tarehe 2, anatuambia kuwa mimi hapo bado sijanani hela, sijafanya mpango wa hela, hela itakuja, lakini muendelee kunani hela yote ya malipo nitailipa kuanzia tarehe 2 mwezi wa kwanza. Ilipofika tarehe, kabla haijafika tarehe 2 mwezi wa kwanza, alikuja na viongozi wake akidai kuna mwenyekiti, kuna mwingine ni makamu mwenyekiti, mwingine akiwa kama ni mhasibu. Akadai kwa hayo madeni. Kwanza walienda kukagua kwanza kazi, walipokagua kazi wakasema kwa kazi mmefanya kazi nzuri sana, tena tunawapongeza. Kwa hiyo hapa hela yenu itakuwa imefika, hela yenu yani kuanzia tarehe 5 ya mwezi wa kwanza huu hela mtakuwa mmepata yote, tuanze na kazi nyingine upya ambayo hiyo itakuwa ni kazi ya kwenda na mkataba. Lakini kuanzia hapo tarehe nani ilipofika tarehe 5 tukaona wanatuletea mkataba, tusaini mkataba, anasema hela ya nyuma tutalipwaga kwa hapo baadaye. Tukasema si hatuwezi kusaini mkataba bila kulipwa hela. Ndio hilo tulikuwa nani. Tumeenda hapo tukaona kama vile anatuzungusha zungusha fulani, ndio tukaondoka kwenda kwa mwenyekiti wa kijiji wa nani wa kijiji jirani Nyave, tukijua labda ile nani ipo sehemu ya Njombe. Tulipofika kwa mwenyekiti wa nani wa Nyave kule, akatuambia kuwa hapa ndio ni namjua, lakini yeye amewekeza jirani, yupo upande wa nani wa Taweta mkoa wa Morogoro. Mi kama ni jirani yangu, lakini mimi sihusiki. Lakini nachowashauri kajipangeni, wekeni vizuri nani safi, mwende kwa mwenyekiti wa nani wa Taweta.
Wataweta.
Tulivyoondoka tukaondoka kweli, tukafika nani kambini, tukaweka mambo yetu safi, tukapiga mahesabu ni kiasi gani tunachomdai, na ni kweli tulivyopiga mahesabu nani hela tunayomdai, tukaondoka. Ndio tukaja Taweta, tukakutana na mwenyekiti wa kwanza tulifika pale mwenyekiti hakuwepo, alikuwepo mtendaji. Akasema hata mimi nalishughulikia. Ile tunaanza maongezi pale ya kuanza kumuelekeza na mwenyekiti wa kijiji akawa amefika. Tumeongelea yale, wakampigia yeye mwenyewe mwekezaji ambaye ndo Sabini Fanuel. Akawa anaenda kwa maneno ya kupinda pinda kupinda pinda. Wale jamaa wamezidi kumuelekeza, lakini akawa yupo kisiasa siasa zaidi. Ikawa nani mwenyekiti na mtendaji wa kijiji wameshindwa yale mambo, wakampelekea. Tunaomba serikali iwaangalie hao wahifadhi janja janja ambao wao wanakuwa yani wanajiona kama ni wawekezaji, lakini asilimia kubwa wanakuwa kama ni janja janja, ulipaji haupo. Wawajibishwe kweli.
Sawa.
Kule kilomita 25 toka shambani mpaka kijijini, na hapa kilomita 60 zote wanatembea kwa mguu, na malazi na chakula hatuelewi. Ndio maana hapa sasa hivi yani kiujumla kesi yetu inaendeshwa kinyonge, ndio maana mpaka sasa hivi toka asubuhi watu wanakula tu maembe, hakuna chakula chochote kilichopatikana wala chai.
Sawa.
Ni na malazi ni hakuna sehemu tuliolala, ni stendi tu, kila mtu ameangalia akala pozi lake stendi.
Sawa sawa.
Kwa serikali ni kwamba maana shida kwamba hapa wote tunaofanya kazi tuna majukumu, yani serikali ingeangalia tu kutusaidia, inatusaidia kwa mtindo upi tupate malipo yetu, maana familia zetu na wote sisi ni mbali na familia yetu nyumbani zinateketea, na tumezima simu saa hizi, tumezima simu maana tunaona kama sasa familia kila ukijaribu kumwelekeza wanakuona kama wewe labda huongei ukweli.
Maana hawaamini hiki kitendo. Ndio maana tunaomba tu serikali,
Sawa.
mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya atusaidie tuweze kupata malipo yetu.
Sawa.
Ndugu
Mwenyeji wa wapi?
Fanuel Sabini, mwenyeji wa Singida.
Singida. Mhm.
Tunaomba serikali itusaidie. Tunahangaika, tunapoteza nguvu zetu. Kwa nini hawa wafanyakazi tunyanyasike namna hii wakati na serikali zipo za kutusaidia? Je, serikali zimewekwa kwa kiwango gani? Tunaomba serikali itusaidie. Jamani, tunaomba serikali itusaidie, tunapoteza nguvu za bure, tunanyanyasika. Serikali tunanyanyasika, familia zetu tunazipoteza, tunavunjwa ndoa kwa ajili ya matajiri ambao wanajiona kwamba tajiri.
Kwa majina naitwa Frank Alfred, nimetoka mkoa wa Singida. Narejea kwenye wito wa serikali. Serikali yetu, wito wangu naomba itusaidie sana katika hili swala, maana tumefanya kazi lakini malipo bado hayajafanyika. Na kutoka Taweta tumetembea mguu mpaka Mlimba. Kwa hiyo nachomuomba mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wote na waziri wa kilimo aangalie hili swala, kwa sababu huyu jamaa ni kwamba hana nia nzuri na sisi, kwamba anatekeleza nguvu ya taifa la kesho, kwa sababu sisi familia zetu kule sasa tayari zimeshaathirika.
Kwa jina naitwa Joseph Josia Mswelo, mimi ni mkazi wa mkoa wa Songwe. Ombi langu kwa serikali, naomba itusaidie kwa hili janga linalotusibu. Toka tarehe 2 tumeanza kazi toka tarehe 24 mwezi wa 10 2022 mpaka leo hakuna malipo yaliyofanyika. Rai yetu tunaomba serikali tusaidie kwa hali na mali. Yaani hakuna tunacho. Ukiangalia wanafunzi shuleni wameshindwa kwenda shule, kulima tumeshindwa. Yaani hakuna kinachoendelea. Watu wamepewa notice za huko walikopanga, wengine wamevunja ndoa.